الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميد الله تبارك وتعالى نكم صليا نكم سليم mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hada kharban kharban. Naendelea na darsa letu kupitia sharhi ya Sheikh Al-Dhafiri hafidhahu Allah Ta'ala. Jana tulisoma tukaishilia ukurasa wa 31. Anasema hafidhahu Allah Ta'ala, min almasail huna allati tulhaqu biqadaya almufattirati, miongoni mwa mambo ambayo yatawekwa na kupewa hukumu na qadaya zinazohusu almufattirati. Wa madha yajuzu lisaimi, na mambo gani ambayo yanajuzu na yanafaa kufanyika na aliyefunga. Mumkin an nazida huna ashyaa, kuna uwezekano tukazidisha baadhi ya mambo yajuzu lisaimi fi'luha, ambayo yanafaa kwa mfungaji kuyafanya fi nahari Ramadhana, katika mchana wa Ramadhani. Minha, miongoni mwa hayo, awalan, la kwanza, asaimu yusbihu junuba, mfungaji anaamka akiwa ana janaba. Fahuna laisa alayhi shay, mtu huyu kwa mazingira haya hakuna lolote juu yake. Yeye kuamka na janaba hilo haliharibu saum. Wa hadha marwiyun an Aisha, na hili limepokelewa kutoka kwa mama Aisha wa Hafsa, na mama Hafsa radhiyallahu anhuma wa ghairihi, na wengineo, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika mtume sallallahu alayhi wasallam kana yusbihu saiman wa junuba, alikuwa akiamka asubuhi akiwa ana saum, lakini wakati huo huo ana janaba. Min ahlihi, janaba ambalo limetokamana na ahli zake au mke wake, si janaba la kwamba alilala akaota, ni janaba ambalo limetokamana na ahli yake. Fayaghtasilu, anaoga, thumma yusalli alfajra, kisha anasali salatu alfajr. Bimaana annahu baqiya ala janabatin, kwa maana alibaki usiku na janaba lake, ila an talaa madha, mpaka pale ilipochomoza nini?
Ila an adhana alfajr, mpaka pale ilipoingia alfajiri. Fahuna adhana alfajr, hapa tunaona kwamba imeingia alfajiri. Wa huwa ala janabatin, ilhali mtume yuko na janaba. Maghtasala ila al'an, hakuoga mpaka muda huu wa alfajiri iliyoingia. Fahuna yaghtasilu, kwa mazingira kama haya mtu anatakiwa tu aoge. Walaisa alayhi shay'un, na wala hakuna lolote juu yake. Mimma yajuzu lisaim, na miongoni mwa ambayo yanajuzu kwa mfungaji, asiwaku, ni kupiga mswaki, khilala waqti siyami kullihi, katika kipindi chote cha yeye kuwa na saumu, muda wote wa mchana anaruhusika yeye kupiga mswaki. Dhahaba ba'dhu alfuqahai, wamekwenda kimadhehebu baadhi ya wanawazuoni wa fiqhi, ila annahu yukrahu siwaku ba'da zawal, kwamba kwao kupiga mswaki baada ya jua kupinduka kwa wao ni makruhu. Baadhi ya fuqaha wameyasema hayo kwamba baada zawali, baada ya kupinduka kwa jua, kupinduka kwa jua likiwa limepita upande wako, limepita katikati ya utosi, ukisimama jua likikupita upande wa utosi kuelekea magharibi ni kupinduka kwa jua. Utosi wako jua liko juu yako likiwa limekaa sawa sawa ile sehemu ya katikati, linapoanza kumili kuelekea upande wa magharibi, huu ndio wakati zawali, wakati wa kupinduka kwa jua. Kwa hiyo muda gani huo? Ni muda wa salatu dhuhur. Kwa hiyo baadhi ya fuqaha wamesema ni yukrah, makruhu kwa wao, yani baada salati dhuhur, wakimaanisha baada ya salatu dhuhur makruhu kupiga mswaki. Wa hadha ghairu sahih, na jambo hili si sawa sawa. Asiwaku jaizun, mswaki ni jambo lenye kujuzu muda wowote, lakinahu, lakini mpiga mswaki yajtanibu siwaka alana almawjud, anatakiwa ajiepushe na mswaki ambao unapatikana, mswaki wa kileo, alladhi yakunu binakahati na'na', alladhi yakunu binakahati na'na', mswaki ambao una ladha ya na'na'. Na'na' nimeona ni majani fulani hivi, kwa Kiarabu wanaita na'na'. Kwa hiyo mswaki kama ule wenye harufu nzuri jiepushe nao. Allahu a'lam kwa Kiingereza wanahitaji, lakini nimeona katika kitabu chenye kamus, hebu andikeni spelling, siwezi kutamka kwa Kiingereza. P L A N T, P P L A N T. Nahitaji kitaalamu. Ha? Plant. Ndio nini plant? Eh? Mmea. Wakaendelea mbele. N I N T. Mnasemaje kitaalamu? Plant mint. Ndio nini? Ndio hiyo na'na' kwa lugha ya Kiarabu. Sawa? Ndio na'na'. Wa inma, kwa hiyo aachane na mti huo au mswaki ambao labda una dawa kama hiyo iliyotengenezwa na mti huo au mmea huo. Wa inma yastaku bisiwaki aladi, bali apige mswaki wa kawaida usiokuwa na harufu. Kwa hiyo hapo wana kwamba anatuambia hizi miswaki ya dawa na nini ni vyema ukajiepusha nazo.
Mima yajuzu aidan, katika yale yanayofaa kadhalik, almadmada ni kusukutua, walistinshaq. Almadmada yatamadmadu, kupandisha maji puani, walistinshaq, almadmada kusukutua, walistinshaq na kupandisha maji puani. Naam, yatamadmadu. Lakinahu yumna'u, lakini mawili haya yatazuiliwa, yani kusukutua na kupandisha maji puani, min almubalaghati fihima, yatazuiliwa kwa ile sura ya kufanya mubalagha, ukachukua maji ukayavuta mpaka yakaingia kwenye hulqum, au ukasukutua mpaka maji karibia ya kufika kwenye koo kama wanavyofanya baadhi ya watu. Kwa hiyo ile haitakikani kufanya mubalagha, yani kuchupa mipaka katika kusukutua, kadhalika kuchupa mipaka katika kupandisha maji puani. Wadhalika, na hilo lihadithi Laqiti ibn Sabra, ni kwa ushahidi wa hadithi ya huyu sahaba Laqit ibn Sabra radiyallahu ta'ala anhu, qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, wabaligh fil madmada, fanya mubalagha katika kusukutua, wal istinshaqi, na kupandisha maji puani, illa an takuna saima, isipokuwa ukiwa na saumu, usifanye mubalagha. Sukutua kawaida, pandisha maji puani kawaida. Wayulhaqu bidhalik, na hupewa hukumu ya hilo istikhdamu ma'jun al-asnan, istikhdamu ma'jun al-asnan, kutumia dawa ya meno, ma'jun al-asnan, dawa ya meno, wa ghairihi, na visivyokuwa hivyo. Fahadha aidan jaiz ma'a al-ihtiyat, haya kadhalika yanajuzu, lakin pamoja na kuchukua tahadhari, alla yadkhula fi jawfihi shay'un min dhalik, kwamba kisije kikapenya kitu kwenye koo lake kikaingia tumboni, dawa ya meno au kitu kama hicho. Kwa hiyo uchukue tahadhari, kisiingie chochote katika tumbo lako au katika koo lako kuingia tumboni. Tumefahamiana hapo? Tayib. Kwa hiyo inajuzu, lakini pamoja na kuchukua tahadhari. Mimma yajuzu aidan lisaim, katika yale ambayo yanajuzu kadhalika kwa mfungaji, almubashara walqubla, kumkumbatia mkeo, walqubla, na kumpiga busu, illa idha khafa ala nafsihi alwuqu'a fil jima'i, isipokuwa kwa mazingira akiwa mtu huyu anachelea nafsi yake kwamba lau akikumbatia au lau akipiga busu ataingia katika jimai. Akichelea hivyo, akijua kwamba yeye ni mgonjwa, basi asiyafanye hayo. Umeelewana hapo? Tayib. Fahuna yukrahu lahu hadha alfi'l, akichelea kwamba akipiga busu hatarudi nyuma au akikumbatia hawezi kurudi nyuma, fahuna yukrahu lahu hadha alfi'l, basi kwake yeye kwa mazingira haya ni makruhu kulitenda jambo hilo. Lidhalika qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na ndio maana amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, amesema sahaba, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yuqabbilu, akibusu, wa yubashiru, akikumbatia, wa huwa saimun, ilhali ana saumu, kama qalat Aisha, kama alivyosema mama Aisha radhiyallahu anha, wa kana amlakakum liirabihi, lakini yeye Mtume alikuwa akiyafanya haya alayhi salatu wassalam, alikuwa ni mwingi wa kuweza kumiliki zaidi matamanio yake. Falamma qalat, kwa hiyo aliposema mama Aisha radhiyallahu anha, wa kana amlakakum liiradihi, na alikuwa ni mwenye uwezo mkubwa wa kumiliki zaidi matamanio yake. Bayana, hapa hadithi imebainisha annahu man kana la yamliku irabahu, kwamba yoyote ile ambaye kwamba Hawezi kumiliki matamanio yake, ai shahawatahu, ai shahawa zake, kwa maana matamanio, wa hajatahu, hawezi kumiliki haja zake. Fahuna yamtani'u an hadha alfi'l, anazuilika asifanye jambo hili. Wayukrahu fi haqqihi, na hilo huchukiza katika haki yake, kwake yeye mtu huyo, kwake yeye ni makruhu. Lidhalika qala alulama, na ndio maana wamesema ulama annahu yukrahu fi haqqi shab, kupiga busu, kukumbatia kwa kijana barobaro, jambo hilo kwake yeye ni makruhu. Wala yukrahu fi haqqi sheikh, wala halikarihiki hilo, si makruhu kwa haki ya mtu mzima, yani sheikh al-kabir, yani sheikh tunakusudia mtu mzima, mo sheikh اللي yudarris, mo sheikh اللي yudarris, yani laysa sheikh alladhi yudarris, sio sheikh yule mdarasishaji. Sababu sheikh mdarasishaji aweza kama ni kijana tu akatumia maneno haya, sisi masheikh tunaruhusiwa bwana, wakati yeye pia ni shabab, ni shabu katika mashabab. La, sheikh anasema الشيخ الكبير مش شيخ اللي يدرس, ametumia amia, sio sheikh mdarasishaji. Al-amru al-khamis, jambo la tano, mimma yajuz, katika yale ambayo yanafaa, tahlilu dami al-yasir, kutoa damu ndogo, mtu akajitoa damu kidogo. Wa hadha, na hili la kujitoa damu, la yulhaqu bilhijama, halipewi hukumu ya hijama. Inma alladhi yulhaqu bilhijama, aina ya utoaji damu ambayo inapewa mlolongo wa hijama, inma alladhi yulhaqu bilhijama, hakika si vinginevyo ile damu ambayo inapewa hukumu ya hijama, at-tabarru' bid-dam, ni damu ile ya kujitolea, damu ya kujitolea kumsaidia mgonjwa au kutoa damu kwa ajili ya kupeleka kwenye benki ya damu. At-tabarru' bid-dami, kutoa damu, min al-mufattirat, ni miongoni mwa vinavyopunguza. Wa huwa mulhaqun bilhijama, na aina hii ya utoaji damu, kutoa madripu ya damu kwa ajili ya mgonjwa au benki ya damu, mulhaqun bilhijama, damu hii hupewa hukumu ya kupiga chuku. Ama akhdhu dami al-yasir, ama kuchukua damu kidogo, litahlili, kwa ajili ya vipimo, fahadha la yadhuru saim, damu hii ya malaria uliyoitoa au ya typhoid uliyoitoa au ya kupima ukimwi uliyotoa, la yadhuru saim, haimdhuru mfungaji. Wala yakunu min almufattirat, na wala haipewi hukumu ya vinavyopunguza. Anasema hafidhahullah, mimma yajuzu lisaim, na miongoni mwa yanayojuzu na kufaa kwa aliyefunga, dhauqu taami, dhauqu taami, kuonja chakula, yadhuquhu bilisanihi, akionja chakula kwa ulimi wake, duna an yadhhaba lijawfihi, pasina chakula hicho kimwingie kwenye koo lake. Wa hadha warada an al-Hasani wa ghairihim, na hili limepokelewa kutoka kwa Al-Hasan al-Basri na wengineo katika wanawazuoni, annahu amrun jaiz, kwamba ni jambo lenye kujuzu. Mwanamke yuko jikoni anapika, akataka kuonja kwamba chumvi imekolea katika mchuzi au ndimu imekolea katika mchuzi, akachukua kidogo akaweka kwenye ncha ya ulimi wake, ncha ya ulimi ndiyo inaonja vitu kama hivi, akaihisi pale, sio kwamba akajipeleka mpaka akaingiza kwenye koo, kuonja tu pap, baada pale unatema mate unasukutua. Mimma yajuzu lisaim, na miongoni mwa vile ambavyo vinajuzu kwa mfungaji, alkuhlu lilain, Alkuhlu lilain, kupaka wanja macho, akapaka wanja mwanamke akapaka wanja, hakuna ubaya. Wa qatratul ain, na matone ya macho, dawa ile, dawa ya matone ya macho inajuzu. Wa qatratul udhun, na matone ya sikio. Hadhihi kulluha jaiza, vyote hivi vinajuzu kwa mfungaji kuvifanya. Wa inma yatahasha qatrata al-anfi khususan al-qatrata as-sa'ila, wa inma, na hakika si vinginevyo, yatahasha qatrata al-anfi, anatakiwa ajichunge na matone ya pua, hususan alqatra as-sa'ila, hasa hasa yale matone ambayo yanamiminika. Fahadhihi min almufassirat, haya ya puani haya min almufassirat, ni miongoni mwa yanayofunguza. Lianna al-anfa manfadhu ila madha, kwa sababu pua inapitisha mpaka kwenye nini? Mubashara, yajidu ta'amahu fi jawfihi, inapitisha pua ni kipitisho kinachopitisha moja kwa moja mpaka kwenye koo. Fayabtaidu an qatarati al-anfi, anatakiwa akae mbali na ajiepushe na matone ya pua. Ama qataratu al-udhun, ama matone ya masikio, wa qataratu al-ain, na matone ya macho. Walau wajada ta'amaha, hata kama aliyetumia matone hayo atapata ladha yake, fa innaha laysat manafidh liljawf, sehemu hizo hazipelekei kufikisha matone hayo kwenye koo. Fahiya laysat min almufattirat, hivyo matone ya aina hiyo hayaingii katika orodha ya yale ambayo yanapunguza. Tumeelewana vizuri hapo? Tayeb. Kadhalika mimma yajuz, kadhalika miongoni mwa yanayofaa, sabu almai albaridi ala arrasi walightisali, mfungaji akajimwagia maji ya baridi kichwani au akaamua kuoga, hakuna ubaya. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam yafalu dhalika fil harri shadid, akiyafanya hayo kipindi cha joto kali. Yasubbu ala ra'sihi almaa albarida, anajimwagia juu ya kichwa chake maji ya baridi. Aidan kadhalika mimma yajuzu lisaim, miongoni mwa yanayofaa kwa mfungaji, walaysa min almufattirat, na wala si katika vinavyopunguza, istikhdamu alkamami lirabwi, kutumia kamam. Kamam ni kitu ambacho hutumia wenye magonjwa ya pumu. Kuna ile ya kuspray, kuingiza kitu katika midomo yao, ile inaitwa bakhakh ambayo iko mbele. Kamam ni aina kama vile maski wanavaa kwa ajili ya matatizo ya pumu, inajuzu kutumia hiyo. Au albakhakh lirabwi, au ile bakhakh spray zile za wenye maradhi ya pumu ambao wanatumia, wanaminyaminya, wanaingiza kwenye midomo yao, inajuzu kutumia. Hadha yatabakharu fi sadr wala yadhhabu ila almaida. Hii ukipuliza hutengeneza bukhara, yatabakhar fi sadr, hutengeneza Nini? Moshi, kama vile aina ya moshi kwenye kifua tu, wala yadhhabu ila almaida, wala haipenyi kuingia kwenye tumbo. Bikhilafi albakhakh alladhi ba'd alladhi yastakhdim lirrabi yakunu hubub tuthan, kinyume na bakhakh ambazo hutumiwa na baadhi ya watu wenye maradhi ya pumu, ambayo asili yake ni chembe chembe au punje zilizotwangwa. Fahadhihi alhubub, punje hizi allati tuthan, ambazo hutwangwa zikafungwa, hadhihi min almufattirat, hizi zinapewa hukumu ya vinavyofunguza. Liannaha tursil ila alfami, na kwa sababu huingia kwenye mdomo, mithla albawrada takunu ala, mithili ya poda, mithili ya poda, mithlu albawrada, mithili ya poda, takunu ala, huwa juu. Fatadhhabu ila madha, huenda kwenye sehemu gani? Fatadhhabu ila aljawf, hupenya na kuingia kwenye koo, mwisho hutumbukia kwenye tumbo. Ama alhawa, ama hii hewa, hewa tu hii ambayo anajipulizia yule mwenye maradhi hayo ya pumu, fa innaha laysat min almufattirat, hii haingii katika orodha ya vile ambavyo vinapunguza. Wa in tarakaha, na kama ikitokea mtumiaji wa hiki akaacha, au jaalaha ba'da siyam, au akatumia spray yake hii baada ya kumaliza kufunga, yani magharibi au asha, fahadha la shakka ahwat, bila shaka kufanya hivi ni ahwat, ni jambo la kuchukua tahadhari, wa adra'u lidhimma, na ni jambo ambalo linamtakasa zaidi na dhimma. Yuakhar kulla ma fihi khilaf, anatakiwa asubirishe kila lile jambo ambalo lina khilaf, jambo lolote ambalo lina khilaf, yuakhiru kulla ma fihi khilaf, anatakiwa acheleweshe jambo lolote ambalo lina khilaf la wanawazuoni ila wakati al-iftar, ni bora zaidi akachelewesha akasubirisha mpaka muda wa kufuturu. Tumeelewana vizuri eh? Ni jaiz, inajuzu, lakini katika mlango wa kujikinga na khilaf kwamba huenda ikawa inapunguza au haipunguzi na wala huharibikiwi kipindi cha saumu, basi subirisha. Kama huwezi kustahamili lazima utumie, basi tumie mlango wa khilaf huo huo, muda wa kuwa si zile punje zilizosagwa ambazo zinaingia katika koo, bali ni hewa tu ambayo unajipulizia, sawa, ambayo inaishia kwenye kifua, tumia. Lakini kama uwezo wa kusubirisha unao mpaka magharib, fanya hivyo. Ndio maana ya maneno ya Sheikh hafidhahullah ta'ala. Tumeelewana hapo? Tayib. Anasema min al-ashyai allati waqa fiha khilaf, na miongoni mwa mambo ambayo imepatikana juu yake khilafu, hawa wanasema haya, hawa wanasema yale. Al-bakhur, kutumia bakhur. Bakhur ni nini? Al-bakhur ni ima udi au kile kinachofukizwa chenye harufu nzuri, udi, ubani, wal adhanu tayyib, na mafuta mazuri, mafuta kujipaka ambayo ni mazuri. Hal huwa min almufattirat, je, haya nayo huingia katika yale yanayofunguza? Au laysa min almufattirat, au hayaingii katika hukumu ya mufattirat? As-sawabu fi dhalik, sawasawa katika hayo, annahu laysa min almufattirat, hayaingii katika yanayofunguza. Albakhur, bakhuri laysa min almufattirat, haingii katika yanayofunguza. Udi ukafukiza udi nyumbani kwako, chumbani kwako ukafukiza kadha. Lakini yabtaidu an istinshaqih, lakini anatakiwa ajiepushe na kuuvuta mubasharatan, kwa njia ya mubashara. Ununua shahidi wako ukawa umeweka kichetezo kwenye pua yako unauvuta mubashara, jiepushe na jambo hilo. Kwa hiyo wale waganga wa kienyeji ambao wanatumia mambo kama haya wanatakiwa waache kabisa, waache uganga kwanza, sababu ni shirki. Lakini kadhalika wasije wakafanya haya wakihesabu kwamba wako katika saumu. Na si waganga tu, waleo pia wanaofanyia uganga, wanaoganguliwa. Utakuta mtu anakwenda kwa mganga, baadhi ya wakati anahesabu kwamba anakwenda kufanya ruqya, akifakula anafunikwa jishuka jeupe, alafu chetezo kile chenye ubani anatumbukiziwa mle ndani, jimoshi la puka. Sheikh anatuambia Tuache kutumia kwa njia ya mubashara, kama njia ya huyu anayeganguliwa kwa mganga, kafunikwa shuka, katumbukiziwa ndani chetezo ambacho kina nini, kina udi au kina ubani, kina ubani ambao hutofautiana ubani huo kwa mujibu wa lile ambalo limempeleka. Kila ubani una tatizo lake. Wewe una tatizo gani? Mimi kadha kadha. Wewe utakuwa utumie ubani mashtaka, sababu una mashtaka yako wewe. Kwa hiyo unapewa ubani mashtaka, unautumbukiza mali. Kabla ya kutumbukiza, yule mganga anakuambia fanya manuizi kwanza, nuilia, yani shida zako zilizokuleta. Nimekuja hapa munisaidie jamani, ninyi majini wakubwa, mniombee huko kwa Mungu. Kila anayekuja kwa shari, nyie ndiye mnaijua ya kisiri, ninawaombeni muivunje ya kidhamiri asiweze kusimama, munisaidie. Kisha anatumbukiza kile ubani mashtaka na ubani Makka na ubani kadha, bani kibao. Kwa hiyo haifai kutumia ubani huu kwa njia ya mubashara au kutumia udi kwa njia ya mubashara, liukue ile khilafi fihi, kwa kuwa ndani yake kwamba hupunguza au haupunguzi kuna khilafu za wanawazuoni, jiepushe nazo. Al-Sheikh Ibn Uthaymeen, Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah, yara, anaonelea yeye annahu la jaram yadkhulu fil ma'ida, hakuna shaka kwamba ubani huu huingia tumboni moshi wake. Fahadha yakunu min almufattirat, hivyo kwake yeye ubani huu unaofukizwa au udi huu unaofukizwa ambao mtu huuvuta kwa njia ya mubashara huingia katika mufattirat, hukumu ya vinavyopunguza. Lakini sawaba, lakini sawasawa yake, wallahu a'lam, na Allah ndiye mjuzi zaidi, huwa ma dhahaba ilayhi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ni yale madhehebu ambayo ameyaendea Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Qala, akasema inna hadha mimma ta'ummu bihi albalwa inda almuslimin, hakika jambo hili ni miongoni mwa yale ambayo huenea balaa lake kwa Waislamu. Wama dhakarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu min al-mufattirat fala yakunu min al-mufattirat ila ghairi dhalik, na yale ambayo hayakutajwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni katika yanayopunguza hayawi katika yanayopunguza na mengineyo. Hunaka mufattirat muasira, na yako yanayopunguza ambayo ni ya kileo ya kizama zetu hizi muasira. Mumkin idha baqiya waqt, huenda kama kuna wakati ambao utabakia, natahaddathu an almasail almuasira at-tibbiya, tutazungumzia masala ya kileo ya kitabibu. Hal ba'daha yuftir, je baadhi yake yanapunguza, wa ba'daha kadhalika la yuftir, na baadhi yake hayapunguzi. Kama kutakuwa na wakati tutayazungumzia haya. Haya wanasema Sheikh nani Adh-Dhafiri kwenye darasa lake hilo. Tayeb, ni ipi hukumu ya ambaye ameingiwa na nzi kwenye koo lake? Kafungua hajafungua? Nzi amempenya, alikuwa apiga miayo kaacha mdomo wazi, hakutekeleza sunna, nzi akampenya. Tunamwambia ale au asile? Kwa nini wakati kumeingia kwenye koo lake kitu hajakusudia? Wanazuoni wamezungumza pia.
Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani anasema amenukuu Ibn al-Mundhiri makubaliano ya wanawazuoni kwamba yeyote ambaye ataingiwa na nzi kwenye koo yake akampenya mpaka tumboni ilhali ana saumu, la shay'a alayhi, mtu huyo hana dhima yoyote. Lakini wakanukuu wengine kutoka kwa mwanazuoni Ashhab kwamba yeye amesema, Imam Ashhab, ahabbu ilayya an yaqdi, kwangu mimi suala la yeye kuja kulipa siku hii la pendeza zaidi. Hakahu Ibn Tin, hayo ameyasimulia mwanazuoni Ibn Tin rahimahullah. Lakini sawasawa yake ni kwamba huyu bwana aliyepenywa na nzi hana lolote ambalo kwamba anatakiwa aje alifanye. Allah anasema walakin yuakhidhukum bima kasabat qulubukum, atakuchukulieni kwa yale yaliyotendwa yaliyodhamiriwa na nyoyo zenu. Na kwenye aya nyingine, aya ya 5 ya suratul Ahzab, walakin ma ta'ammadat qulubukum, taadhibiwa na mtachukuliwa nyinyi kwa adhabu kwa yale mliyoyadhamiria kwenye nyoyo zenu. Na wewe huyu hakudhamiria. Naam. Qala hafidhahu Allah ta'ala al-matnu. Qala rahimahullah wa qala alayhi salatu wassalam, na amesema bwana mtume alayhi salatu wassalam, man nasiya, yeyote atakayesahau, wa huwa saimun, ilhali ana saumu, faakala, akala, au shariba, au akanywa, faliyutimma saumah, basi na aikamilishe saumu yake. Fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, kwani hakika si vinginevyo aliyemlisha hapo na aliyemnywesha ni Allah. Muttafaqun alayhi. Anasema Sheikh Dhafiri hafidhahu Allah, hadha yarji'u ila ayi shay'in dhakarnahu, jambo hili linarejea kwenye jambo gani ambalo tulishalitaja? Adhikr, kukumbuka, katika masharti makuu matatu yale. Shartu dhikr, sharti la kukumbuka. Huyu kasahau. Fa in akala wa huwa saimun nasiyan, kama atakula ilhali amefunga akiwa amesahau, falaisa alayhi shay, hana lolote juu yake. Anasema marra jaa wahidun yas'al, siku moja alikuja bwana mmoja akiwa anakuja kuuliza swali. Yakulu, anasema jaa alfutur au arruyuq wa ana saim, umekuja wakati wa kufungua ila hali mimi nimefunga. Wanasitu at-ta'ama wanasitu siyama, nikasahau kwamba nina saum. Akaltu ar-ruyuqa, nikala ar-ruyuq. Chakula gani? Allahu a'lam, usiangalie katika kamus. Ar-ruyuq, kamusi al-Mu'jam al-Wasit ni nzuri kwa wanafunzi wenye kuanza. Al-Mu'jam al-Wasit, kamusi nyingine huwezi ukazielewa rahisi. Kila al-Mu'jam al-Wasit Maelezo mengi ya ruyuk. Hapa hakuitaja zaidi ya raqa ya ruku. Allahu a'lam, huenda kawa ni mate, kajaza mate, lakini tutakuja kuiangalia tena insha Allah taala. Darasa la kesho mtanikumbusha insha Allah. Baadhi ya vyakula au baadhi ya majina ni sehemu fulani wanajua kwa jina hilo, na hapa Sheikh amezungumza sio kupitia katika kitabu, na ni mtu amekuja kumuuliza swali yeye kwamba nikala arruyuq, wallahu a'lam ni kitu gani. Wajaa alghada'u fataghaddayt, kisha kikaja au ukaja muda wa chakula cha mchana, fataghaddaitu, nikala chakula cha mchana. Hal ukmilu siyami au la ukmilu siyam, je nikamilishe somo yangu au nisikamilishe? Fahadha siyam kulluna yatamannahu inma at'amahu Allah wa saqahu. Fahadha siyam kulluna yatamannahu, hii ndiyo saum na kila mmoja katika sisi anatamani mazingira haya. Inma at'amahu Allah wa saqahu, aliyemlisha na aliyemnywesha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha amrun laysa alayhi shay li'annahu nasiya, jambo hili kwa aliyelifanya hakuna lolote juu yake kwa sababu amelifanya kwa kusahau. Lakin in ra'aita sa'iman ya'kul, lakin ukimuona aliye na saumu anakula, la taqul hadha nasin ana atrukuhu, usiseme kwamba yule bwana amesahau, ngoja nimwache. La, li'annahu fi haqqihi nisyan, lakin anasema la, usifanye hivyo. Umemuona mfungaji anakula kwa kusahau, yani wewe ukajiliwa na akili kwamba amesahau, ukasema ngoja nimwachie aendelee na ofa yake. La, usifanye hivyo, li'annahu fi haqqihi nisyan, kusahau ni haki yake ya kibinadamu. Lakin fi haqqika amrun bil ma'ruf, lakini katika haki yako na wewe uliyemuona mtu amesahau ni al-amru bil ma'ruf, katika haki zako ni kuamrisha mema, wa nahyu 'anil munkar, na kukataza maovu. Yajibu alayka tadhkirahu bidhalik, ni wajibu wako kwa mazingira hayo umkumbushe, na ukinyamaza utapata dhambi. Yeye kweli kasahau, hata kila mpaka akamaliza. Na baadhi ya wakati mtu anaanza kunywa maji kama moja, alafu anakumbuka, bora ningemaliza kuna nikakumbuka ni kama moja tu hili, ya Rabbi, siongea sahaulisha nikanywa yote. Waqala alayhi salatu wassalam, kabla ya kuingia huko, Sheikh Saadi Ibn Said al-Hajari katika fakra hii, وقال النبي صلى الله عليه وسلم من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه، متفق عليه. أنا سمع شيخ سعد بين المؤلف عذرا من الأعذار التي يعذر بها الصائم عند فطره وهو النسيان. Ameanza mtunzi wa kitabu kubainisha udhuru miongoni mwa nyudhuru ambazo atapewa yule aliyefunga akiwa anakula kwa kusahau. Waqad awrada alhadith dalilan ala dhalik, na ameileta hadith ambayo ni dalili juu ya jambo hilo. Wadalilu alakhar ala adam almuakhadha, na dalili nyingine ambayo haimpelekei mtu kuchukuliwa adhabu, qauluhu ta'ala, ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara aya ya 286. Allah anasema, Rabbana, ewe Mola wetu, la tuakhidhna, usituchukulie sisi kiadhabu, inna sina, kama tutafanya makosa kwa kusahau, au akhtana, au tukafanya makosa kwa kutokujua. Na hadithi tunasema iko katika Sahih Muslim. Allah anasema qad fa'altu, nimeshafanya hilo.
Kwenye riwaya nyingine akasema naam, nimekubali hilo, kwa maana sitowaadhibuni nyinyi, sitokuwachukulieni kwa adhabu mtapofanya jambo la kimakosa kwa kusahau. Allah akasema naam, sawa. Kadhalika sitokuchukulieni kwa adhabu mtakapofanya jambo la kimakosa kwa kutokujua kwamba ni makosa, kwa ujinga. Akasema naam. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na dalili nyingine ni kauli yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyotaja al-Imam Ibn Majah nambari 2045, na ameisahihisha al-Allamatu al-Albani rahimahullahu ta'ala. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, wadaa an ummati al-khata'a, amewasamehe umma wangu wanapofanya makosa kwa ujinga, wanisyana, na kwa kusahau, wamastukrihu alayhi, na kwa yale waliotenzwa nguvu, na kwa yale waliotezwa nguvu juu yake. Mfanya madhambi lakini halikuwa ni chaguo lao, bali wametezwa nguvu. Na ahlul ilmi wametaja shuruti za kutezwa nguvu. Kutezwa nguvu kuna shuruti. Sharti la kwanza, an yakuna almukrihu qadiran ala tahqiqi ma haddada. Ni muhimu tukaelewa haya masharti. Useme tunateza nguvu yule. Sharti la kwanza, yule anayemteza nguvu, yule anayemteza nguvu awe na uwezo wa kuhakikisha ma haddada, kwa yale aliyemteza nguvu kwayo. Imma ana mamlaka au ana mabavu, ana ule uwezo wa kutenda anachokitaka anao. Hili ni sharti la kwanza. Sharti la pili, an yakuna almukrah ajizan an ad-daf'i, yule anayetezwa nguvu, yule anayetezwa nguvu awe hana uwezo wa kujizuilia, wa kuzuia yale anataka kufanyiwa. Fa in qadira bimuqawama, kama ataweza bimuqawama, kusimama naye, yuqawimuhu muqawama, kama ataweza kwenda naye sambamba, muqawama, au istighatha, au akamweza yule anayemteza nguvu kwa kuomba msaada, nafasi ya kuomba msaada ipo, au firarin, au kukimbia, uwezo kukimbia anao, wanahwe, na mfano wa mambo kama hayo. Falam yaf'al, kisha asifanye lolote katika haya, lam yakun mukraha, kisheria hahesabiki bwana huyo ya kwamba ametezwa nguvu. Kisheria hatahesabika kwamba ametezwa nguvu. Upenyo wa kukimbia unao, kufanya naye mukawama uwezo huo unao, kwenda naye sambamba, kuomba msaada uwezo huo unao. Sharti la tatu, an yakuna almutahaddad bihi mimma yahrumu ala almukrihi ta'atihi minhu, liwe lile jambo ambalo kwalo anateza nguvu na kwalo, Lile ambalo wewe wamteza nguvu mwenzako, hilo jambo hilo unaomtezea nguvu hilo liwe ni miongoni mwa yale ambayo ni haramu kwa yule anayemteza mwenzake nguvu kuyafanya. Mimi namteza nguvu bwana fulani kwa lipi? Hilo jambo hilo ambalo kwalo namteza nguvu huyu liwe kwangu mimi ninayemteza nguvu huyo ni haramu mimi kulifanya. Mshaelewa hapa? Bado kuna mteza na mtezwa, sawa? Kuna vitu vingapi hapa? Viwili. Na kuna kile ambacho kwacho anatezwa nguvu huyu, na kuteza nguvu unywe maji, kunywa maji, kunywa maji ndicho ambacho kinapelekea kupatikana kwa mteza na mtezwa, sio? Sasa hichi ambacho namtezea nguvu fulani, kwangu mimi mwenye kumteza huyu nguvu, kiwe kwangu ni haramu kukifanya, kisiwe ni jambo cha kihalali. Mfano, lau qala waliyu alqisas liljani, msimamizi anayesimamia kisasi kumwambia mwenye jinaya, mwenye makosa. Wali anayesimamia kisasi anamwambia mwenye makosa, taliq imra'atak, muache mkeo, mpe talaka mkeo, wa illa iktasastu minka, bila hivyo nitakulipizia kisasi. Au akasema aftir hadha alyawma min Ramadan, siku hii ya leo ya Ramadhan kula, wa ila usipokula nitakusimamishia kile kisasi changu. Lam yakun dhalika ikraha, hiyo haitokuwa ni kuteza nguvu. An yakuna almutahaddadu bihi, liwe lile ambalo kwalo watu wanatezana nguvu, mimma yahrum ala almukrihi ta'atihi minhu, ni katika yale ambayo ni ya haramu kwa huyu mteza nguvu kumfanyia mwenzake, lisipokuwa jambo la haramu. Kwa nakwambia jambo la halali kabisa, kweli nimekuteza nguvu katika hili, lakini lile nilokuambia lina maslahi na wewe au lina maslahi na Uislamu, haitakuwa ni ikrah na wala hutakuwa ni mukrah. Ili uwe mukrah, hilo jambo ambalo unataka kufanyiwa ni jambo la haramu. Utaniambiaje ni Ramadhani? Wewe ni kama nani? Utaniambiaje ni mwache mke wangu kwa sababu labda nilikupiga kofi? Kwa hiyo ima nimwache mke wangu au unirudishie makofi yako. Tumeelewana vizuri hapa hii nukta? Nani hajaelewa bado? Nani bado hajaelewa? An yakuna almutahaddadu bihi mimma yahrum ala almukrih ta'atihi minhu, lile ambalo unataka wewe umfanyie mwenzako mabavu ya kumteza nguvu, ili ipatikane shuruti za kuteza nguvu, liwe ni jambo la haramu. Unataka kufanyishwa jambo la haramu, likiwa ni jambo la halali, huambiwi kwamba umetezwa nguvu. Mimi nakwambia swali, usiposwali na kupiga. Sawa, swala kwako wewe ni jambo la haramu? Sio jambo la haramu. Kwa hiyo nikikupiga sijafanya hatia, sababu sio haramu, si haramu swala. Lakini kunywa pombe ndo kama hivyo, zini, tukana, haya ndio yanakusudiwa hapa, kwamba yale ambayo unaomtenzea nguvu mwenzako, wewe unaiteza nguvu kwako wewe kulifanya ni haramu.
Vipi umfanyie mwenzako? Tupo hapo. Tayeb. Na mengineyo mengi ambayo wameyataja ahlul ilmi. La nne, an yakuna almutahaddadu bihi ajilan, lile ambalo watezewa nguvu wewe kwalo liwe ni jambo la papo kwa hapo. Kwa maana mtu akikwambia nitakuua kesho, sawa, kula leo, usipofanya hivyo kesho nakuua, haiwi kwamba umetezwa nguvu. Nimekula bwana, utafanyaje? Kesho ajaliue bwana. Fa yakuna almutahaddad bihi ajila, lile ambalo watezwa nguvu kwalo liwe la papo kwa hapo, lisio kama umepewa siku. Sharti la tano, an yahsula bifi'li almukrah alayhi at-takhallus min almutawa'ad bihi, iwe hupatikana, yani kupatikana kwa kutenda lile ulilotezwa nguvu nalo, kupatikana kujinasua na yale ulioahidiwa. Yaani ukitenda lile ambalo umeambiwa utende, umetezwa nalo nguvu, basi utakuwa umejinasua na kile ambacho umeahidiwa na huyu bwana. Unaelewa? Ukifanya hivi itakuwa atakupa mtu hapo ambaye hataki yake afanye kadha wa kadha wa kadha. Ikitokea kweli kwamba ukifanya hivyo kweli hufi, lakini ikitokea kwamba umefanya hukufanya wafa, basi hiyo sio ikrah, hujatezwa nguvu. Umeelewa? Asiyefanya hivi anakufa, lakini wakati huo huo umefanya hukufanya, wajamaa wanakuua, basi usifanye, kwa sababu kwa mazingira haya hujatezwa nguvu. Sababu ili upewe fursa ya mtu mukrah ipatikane tija. Hapa hakuna tija yoyote, umefanya ukufanya unakufa. Kwa bora ufe, usifanye hilo baya. Alla yahsula minhu al-ikhtiyar, sharti la sita, isipatikane khiari, kukhiarishwa huyu mtu baada ya kuwa tayari alishatezwa nguvu. Isipatikane khiari kwake baada ya kuwa alishatezwa nguvu. Anatoa mfano. Mfano, mtu ametezwa nguvu azini, mwingilie huyo, kisha baada ya kuingiza uume wake ukeni akapewa khiari, kama unaweza kufanya au kuacha. Mtu akasema bora nimalizie tu, sasa nifikisha kote huko alafu nipa khiari, mimi namalizia tu. Hapa hujatezwa nguvu. Haya yote wanayataja wanawazuoni. Kitabu kinaitwa Rawdatu Talibin, jildi ya 8, ukurasa 61 58 mpaka 61. Kitabu kinaitwa Qawaidul Husni, Qawaidul Al-Hisni, mjildi wa pili ukurasa wa 306, Al-Ashbah wan Nadhair ukurasa wa 209 210. Kwa si masala kwamba wanazuoni wamebuni, wameangalia Kanuni na taratibu za kisheria na miko yake, ikrah na nini, wakatoa haya masharti. Yakipatikana haya kwa mtu, basi huyo ndiye mukrah. Sharti la kwanza tumeona kwamba awe yule anayekuteza nguvu ana uwezo wa kuyahakiki yale anayokutezea nguvu kwayo. Tukasema haiwezekani kwamba wewe umekutana na mteja barabarani, amedhoofu kabisa, mwambie njoo hapa, kula kula ustadhi. Wewe ukasema nipe maji, nipeni maji, alafu nini, ameteza nguvu bwana, kwani atakufanya nini huyo mteja? Sharti la pili tena linafanya kazi hapo. Je, wewe washindwa kweli kujizuia na huyu bwana? Washindwa kukimbia basi, au kuomba msaada, jamani msaada, mteja huyu lazima nifuturu lile. Watu waliojaa tele hawa. Kwa hiyo kutoza nguvu si masala lele mama, masala rahisi rahisi. Nakumbuka tukio moja, mara nyingi napenda kulisimulia. Ilimpata mmoja katika mashehe zetu fulani, ilimpata kabisa kipindi hicho, miaka 2005 2006 takriban. Kulikuwa na majambazi wale wa kuvamia misafara ya mabasi usiku. Mabasi natoka mkoani kwetu Tanga linaelekea Mombasa. Mbele ya kijiji fulani kuna kona kali, wakaeka jiwe barabarani kubwa. Gari basi likasimama na wakapiga risasi juu. Watu wakaona kweli tumevamiwa, tumeingiliwa. Wakaingia ndani wakiwa wameshika silaha zao. Wakawaambia wale maabiria wote, kila abiria ashuke kama alivyozaliwa, na ukishuka unaingia chini ya mvungu wa gari. Tuangalie sharti la kwanza hapa, linafanya kazi alifanyi kazi? Linafanya kazi alifanyi kazi? Kwamba yule anayekuteza nguvu ana uwezo wa kuyahakiki anayotaka kuyafanya. Linafanya kazi alifanyi kazi? Fanya kazi mbele ya SMG. Toa SMG, panga, wana mapanga 6. Sharti la pili, huyu mukrah ajizan an daf, hana uwezo wa kujizuilia. Kweli hawana uwezo pale. Hata kama una makariti yako umejifundisha huko, hayafanyi kazi pale. Mshairi mmoja wa zama za jahilia akiusifia upanga anasema, as-saifu asdaqu imba'an min al-kutubi fi haddihi al-hadd baina al-jiddi wal-la'ibi. Anausifia upanga. Zama hizo wanatumia wao upanga, kwamba upanga huu asdaqu imba'an min al-kutubi, unatoa habari za kweli kuliko vitabu, unahabarisha habari za kweli kuliko vitabu. Fi haddihi alhaddu baina aljiddi wal-la'ibi, katika makali yake kuna mpaka unaonesha baina ya mzaha na ukweli. Kwenye yale makali yale kuna mpaka unakwambia huu kweli, huu uongo, yale makali yake. Kwa hiyo chukua leo isema bunduki asdaqu imbaa min alkutub, albunduqia asdaqu imbaa min alkutub fi haddihi alhadd baina aljidd wal-la'ib. Ipigwa moja basi na taharuki. Kwa hiyo watu wakavua nguo chini, watu kwa waume. Wanaulizwa wengine kwamba hamkuwa muangalia wanawake labda, anaambia akili hiyo itakutoka wapi? Itakutoka wapi akili hiyo? Kuwaza kwamba ngoja nimwangalie mwanamke nimchungulie mbele ya bunduki. Baada ya hapo wakachukua kila kilichokuwemo kwenye magari, wakachukua simu, wakachukua pesa. Sababu kuwaambia kwamba kila mtu ashuke kama alivyozaliwa, maana yake acha wallet, acha begi, acha kipochi, acha nini, acha simu, ndio maana yake. Wachukue ngawira zao.
Baada ya hapo wakawapangisha mistari, pangeni mistari wake kwa waume, imbeni mtaje maskini nguvu zake mwenyewe, wakaimbishwa. Utafanyaje? Wewe sema nyimbo haramu, wewe jambazi, nyimbo haramu, bid'a. Huna uwezo huo, sema choko. Kwa hiyo hizi shuruti zote takriban zimekamilika kwa wao. Hawa ni mukrahun. Na alhamdulillah jeshi, polisi walikuja kuwakamata wale watu baadaye, na halikuwa tukio lao la kwanza. Walillahi alhamdu, waliuawa. Tayeb, tumetoka katika darasa tunazungumzia ikrah. Tuishilini hapo kwa leo, kuja kuendelea insha Allah taala darasa lijalo kesho insha Allah taala. Kuendelea, waqala alayhi salatu wassalam, la yazalu an-nasu bikhairin ma ajala al-fitr. Walhamdulillahi rabbil alamin.